Msanii anataka kuwa kama Diamond. Mimi nina historia ndogo na Diamond. Niruhusu niiseme. Asante. Diamond namjua kwenye safari yake. Kabla hajatusua anaimba nyimbo yake ya Mbagala. Tulikuwa tunafanya Bongo Star Search. Mimi nilikuwa mkubwa kushinda Diamond. Niseme ule ukweli. Na mandinga na nini na mihela. Diamond tukamchagua aje kuperform BSS kama upcoming artist. Ilikuwa ni show yake ya kwanza ya kuonekana kwenye television na TV. Alikuwa hajawahi kuonekana live hata siku moja. Tukaweka line up ya wasanii wengi. Kuna wasanii wengine walikuwa wanamzidi ukubwa, sitaki kuwataja. Yeye alikuwa ndo mdogo kuliko wao. Kwa hiyo yeye tulimfanya kama opening act. Unajua ukiwa mdogo wewe ndo unafungua, wale wakubwa wanakuja baadaye. Kwa hiyo sisi Mlimani City pale tukasema wasanii waje kufanya rehearsal saa 9 mchana. Nakumbuka Diamond begi lake amebeba mgongoni, kashuka kwenye, akauliza director wa content akasema, mmesema rehearsal ni saa 9, naweza kuja saa 5? Director alikuwa ni Mkenya, kama kamdharau hivi, akaniambia, "That kid wants to come at 11, can you believe it?" Kamwambia, "Why?" Akasema anataka kuwa na muda mwingi wa kurehearse kabla wasanii wengine hawajaja. Tukazugazuga tunaendelea na kazi, akamfuata tena. "Can I come? No, naomba." Alikuwa anaongea Kiswahili kipindi hicho, sasa hivi anaongea Kiingereza balaa. Akamfuata tena, akamwambia, "Brother, naomba nije kuperform angalau hata saa 6." Director akamkubalia. Diamond hakuondoka, akakaa pembeni pale na begi lake akatulia. Alikuwa mwembamba. Saa 6 alipofika tu akaja tena kwenye stage. "Naweza kufanya rehearsal?" Wale wa crew wakasema, "Ah, ndugu anasumbua, panda." Diamond akapanda peke yake. Akafanya rehearsal, akafanya rehearsal, akafanya rehearsal na nyimbo zake, akafanya peke yake. Alipomaliza hakuishia hapo, akamfuata tena. Call time ilikuwa saa 3 usiku kwamba tunaenda live on air. Kwa tukamwambia aje saa 1. Kwa hiyo akamfuata tena director, alikuwa anaitwa Alex nakumbuka, akamwambia, "Naweza tena nkaja akafanya rehearsal saa 12?" Alex akaniambia, "Huyu dogo anasumbua, what's wrong with him?" Akamwambia, "Kwa nini? Muulize kwa nini." Akasema, "Sasa tunakuja na dancers, alafu saa 1 si mnawasha taa, nataka nifanye rehearsal na dancers tu, twende na taa." Dalili ya kuwa na mafanikio, discipline. Akaganda pale, director akamwambia sawa. Akaja na vijana wake vimevaa suti suti nini, Mbagala didi didi didi. Haya, taa zikawashwa, akafanya rehearsal kuanzia saa 1 mpaka saa 2. Akatulia backstage akakaa. Kumbuka yeye hakuwa yeye ndio main act. Main act walikuwa wasanii wa Uganda na wengine wa Tanzania. Yeye alikuwa ni mdogo. Kwa hiyo yeye alikuwa ni curtain raiser. Kafanya mazoezi yake na wale wa dancer proper, karehearse na taa, kapiga ile show yake. Hakuna mtu main act, wale main act ambao walikuwa ni wakubwa kumshinda hawakuja kufanya rehearsal kabisa. Yaani wao waliingia saa 2 na nusu wakakaa backstage, wanajiona wao wakubwa. Boy was already sitting there waiting for his time. Makofi kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo hii hiki tulichokiongea na wafundishaga washiriki wote wa BSS kuambia siri ya mafanikio ya msanii ni discipline, nidhamu, perseverance, passion, knowing where you want to go. Kabla sijamalizia hapo, Diamond ni msanii ambaye alipitia mambo mengi. Ni msanii ambaye redio zote zilikuwa hazipigi nyimbo zake. Diamond ni msanii ambaye amefanya watu walipwe pesa nzuri. Watu walikuwa wanalipwa 100,000, 150,000 au bure. Kama hutaki.
Nilipa zimeni. Leo Diamond akawa amerekodi miziki zake kwenye CD sijui nini zile nini, akawa wanasimama Ubungo wanaweka kwenye mabasi, wanaweka kwenye basi. Leo Diamond anamiliki radio station, TV station. Huyu ni mtu ambaye alikuwa banned na redio karibu zote na TV karibu zote, akatusua. Look at him now. Naweza nikamwongelea, kusema ukweli ni mfano wa kuigwa kwenye tasnia ya sanaa. Wewe Diamond kuwepo hapa leo, hawa watoto kwanza nilipompigia simu alipokubali nilikuwa sijaamini. Lakini kwa sababu najua historia yake ya discipline, aliposema madam nitakuja niliamini. Kwa sababu ana hiyo discipline and he was here on time. Despite ukubwa wake, huyu ni mkubwa Afrika nzima. Kuna watu duniani hawajui Tanzania wanajua Diamond. Hiyo ni for sure. Thank you Diamond for being here. Karibu sana. Naweza nikaongea mpaka kesho, lakini umetuheshimisha sana. Wewe kuwa hapa ni jambo kubwa sana. Wewe ni mgeni rasmi bora sana kuwepo hapa. Asante sana. Karibu.